Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika Mercy Marigo TV na nabahatika kuweza tukaenda kukutana na mama mmoja tu wa nguvu sana katika maeneo haya, na wengi vile ambavyo niwasikia wakimuita, wanamuita mbeba maono wa Kasigau. Mbeba maono wa Kasigau. Hebu tueleze kwanza majina yako halisi, wewe ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Mercy Marigo, natoka Kasigau.
Kasigau. Asante sana, na nimeweza kufika hapa, na tulipofika hapa pamoja na wanahabari wenzangu tumeweza kujulishwa kwamba wewe ndio mwandalizi wa tournament hii. Hebu tueleze labda maono yako yalikuwa gani kuandaa tournament hii?
Kama vile ulivyosema, mimi ndo nimeandaa hii tournament. Haijakuwa rahisi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ametupa kibali na amewezesha kila kitu ika happen. Na kwa nini niliamua kuweka tournament? Kulingana na ile seat ninavai ya kuwa MCA Kasigau Ward, niliamua pia vijana pia wako na vijana wamekuwa neglected kwa muda mrefu sana.
Yes.
Vijana wamewekwa, wameingia kwa mihadarati, kwa hii mti inaitwa muguka, wameingia hapo sana na bangi.
Mguks. Mguka eh.
Sasa nikaona ni vizuri pia ni keep busy kidogo, tuandae hii tournament, na imechezwa kuanzia tarehe 20 Novemba.
Ala.
Na mpaka saa hii tunaendelea kucheza, na leo ni semi finals, tunakutana na timu za Bukisami na timu za chini ya mlima, na ni matarajio yangu itaisha vizuri.
Right. Kwa hivyo tunatazamia timu nne zitakuwa zinacheza katika nusu finali. Timu mbili kutoka sehemu za around the hill na timu mbili za kutoka mpande huu.
Kabisa.
Sawa sawa, ni vizuri. Na vijana wale wengine ambao hawachezi mpira wanakuangalia katika Mercy Marigo TV, una ujumbe gani kwao?
Kwa sababu ya wale vijana ambao hawachezi mpira, tuko na vijana ambao wako na talent pia, talent ya muziki, wako na talent ya kuigiza. Vijana wako na talent kwanza, na Kasigau nimeona ni home of talent.
Kabisa. Kabisa.
Na kwa upande wa wale ambao hawachezi mpira, tuna mipango yao mizuri kabisa. Na kuanzia Friday tarehe 17 hapa hapa Buguta tuko na vijana wanajionyesha sanaa zao za muziki na tuna mipango mikubwa.
Oh. Kwa hivyo vijana watazamie mambo makubwa sana kutoka kwa mbeba maono huyu wao wa Kasigau. Sawa sawa, ni vizuri. Nimeshukuru kukutana na wewe katika Mercy Marigo TV na tutazungumza baada ya mchuano kuweza tukaenda kukamilika, lakini labda tu nikuulize swali la mwisho. Katika timu hizi nne zinazocheza, sijui unasikia moyo wako kwa wapi? Maanake si ni wanadamu eti.
Hiyo ni jambo sikuwa nataka kutaja, lakini mimi niko kwa timu Cobra, timu ya Buguta, manake nimeiona ni timu ambayo iko na discipline na wanacheza vizuri, lakini wote nataka washinde, lakini kikombe lazima kitaenda na mtu mmoja, so wao ndo watajitetea.
Ehe.
Alafu kuongeza kwa hilo, bado tuko na tournament zitaendelea, na ni matumaini yangu mwaka ujao tutaendelea pia na football ya ladies na volleyball, na whether nitashinda kura ama sitashinda kura, bado tutakuwa na tournaments zikiendelea.
Aha. Okay, asante. Isipokuwa kulingana na vile nimesikia vijana wakisema, sidhani, okay, tuna uhakika. Nimehoji watu kadha wa kadha na nimewasikia wakisema mama lazima aweze kukalia hiyo kiti. Ni vizuri.
Alafu pia na ningependa kuwakaribisha kwa finals, zitakuwa Jumamosi ya tarehe 18 hapa hapa Buguta Grounds, na hapo tutakuwa na zawadi kochokocho, tutakuwa na wageni, tutakuwa na live performance ya vijana wetu wa mtaani, na itakuwa ya baraka zaidi.
Oho. Okay. Asante. Kwa hivyo mimi pamoja na vijana wangu pia tutakuwa papa hapa na naamini kwamba tutafanya mahojiano zaidi na mambo yatakuwa ni kemkem zaidi. Sasa una ujumbe gani kwa vijana wale ambao wana ama mashabiki wale ambao wamekuja kuweza tukaenda kutazama michuano hii?
Mashabiki ningependa wa maintain discipline, wasijaribu kuingia kwa uwanja, yani waache watu wacheze mpira kisheria vile inatakikana. Wasilete vurugu na hiyo itakuwa vizuri zaidi.
Okay, sawa sawa. Asante sana Mama Mercy, Mungu akubariki kwa sababu ya kukubali wito huu wa kuita na kukubali kuja kuhojiwa na sisi. Mungu akubariki. Tutakutana hapo baadaye baadaye. Kutoka kwangu mimi nasema kwamba asante kwa kuzidi kutazama Mercy Marigo TV. Majina yangu ni MC Manu na ukiwa na muda unaweza ukaniita Emmanuel Mokoi. Mungu akubariki, tutakutana hapo baadaye.
Na labda channel yako ni gani kwa YouTube?
Mimi ukinitafuta kwa YouTube channel yangu ni Promise Entertainment. Ukiingia tu pale utanipata pale na utapata show zangu zote katika hiyo channel. Asante sana mama mheshimiwa kwa sababu ya kuniuliza pia swali hilo. Mungu akubariki sana.